Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Sir BUJIKU Channel, uweze kupata chakula cha akili, unenepesha ubongo wako na ubadili maisha yako. Kama hauja subscribe, subscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa pindi linapotoa somo jipya. Siku ya leo tutajifunza namna ya kupata mtaji kwa haraka sana, kwani imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi kuanzisha biashara au uwekezaji wa namna yoyote ile. Tega sikio lako, fungua ubongo wako, matirio yaingie. Tuanze kwa kuangalia nini maana ya ajira. Ajira ni shughuli yoyote ile ambayo inampatia mtu kipato. Katika hili, sahau kuhusu ulichosomea ili uweze kufanya kazi yoyote ile itakayokuingizia kipato. Na kitumie kiwango chako cha elimu kama njia ya kutafutia ajira au kazi. Sasa kwa ufupi, naomba tuangalie makundi matatu ambayo yanaweza kukupatia kazi kwa haraka na ukapata mtaji. Kundi la kwanza ni outsource activities. Katika kundi hili kuna mjumuisho wa shughuli zote ambazo mtu anaweza kuzifanya pasipo kwenda darasani. Yaani hizi ni shughuli ambazo mtu anazifanya pasipo kuzisomea, pasipo kuwa na taaluma nazo. Kwa mfano, shughuli za ulinzi, shughuli za usafi na kadhalika. Unaweza kufanya kazi hizi kwa muda mfupi na ukapata mtaji, ukaendelea na mambo mengine, ukaendelea na uwekezaji wako, ukaweza kufanya biashara unayoitaka we mwenyewe. Lengo ni kupata mtaji kwa haraka. Kundi la pili ni productive activity. Katika kundi hili kuna mjumuisho wa shughuli zote za uzalishaji. Kwa mfano, shughuli za viwandani, shughuli za mashambani na kadhalika. Shughuli hizi hazihitaji sana ubobezi, yani professionalism. Hazihitaji sana taaluma kuweza kuzifanya. Hivyo basi, kijana anaweza kufanya kazi viwandani na kupata ajira. Anaweza kufanya kazi shambani na kupata kipato cha kuweza kujiajiri na kufanya biashara au uwekezaji wa aina yoyote anaoona una manufaa kwake. Na kundi la tatu ni kundi la uajenti au uwakala. Kwa mfano, katika hili unaweza kuwa wakala wa kutangaza bidhaa za kampuni fulani au za mtu fulani na akakulipa kulingana na namna mapato yanavyoongezeka. Hapa tunashauriwa sana kutumia simu zetu katika matumizi positive. Mfano, unaweza kupiga picha bidhaa za mtu ukaziposti Instagram, Facebook, WhatsApp na watu wakazijua kupitia mtandao wako. So, kadiri watu watakavyokuwa wanazijua, wanaziona hizo bidhaa, ndo kadiri wateja watakavyokuwa wanaongezeka. Kwa hiyo, kwa namna moja au nyingine, utamboost mmiliki wa hizo bidhaa au mwenye kampuni kuweza kupata wateja wengi. Na vivyo vivyo ndo wewe utakapoweza kupata kipato au malipo kulingana na namna unavyotangaza zile bidhaa. Kwa hiyo unaweza kujipatia mtaji kiurahisi pasipo kuumiza akili na ukaondokana kabisa na tatizo la kutukana serikali, tatizo la kulaumu kwamba hakuna ajira, hakuna ajira, ukaenda kufanya biashara au uwekezaji wako unaotamani kufikia. Pamoja na hayo, sisi kama vijana kuna mambo matatu makuu ya kuzingatia ili tuweze kupata ajira kwa haraka sana na tuweze kupata mitaji ya kufanya biashara au ya kuwekeza. Jambo la kwanza, ni lazima tukubali kuwa leba. Kwa namna gani? Hapa ni lazima tujue tunaingia katika ulimwengu wa viwanda. Ni lazima tukubali kufanya kazi viwandani na sehemu zingine za uzalishaji. Lazima tukubali kutumia nguvu. Ndio maana pale mwanzo nilisisitiza sana juu ya kusahau ulichosomea na kufanya kitu chochote kama maana halisi ya neno ajira inavyosema. Tukishalijua kwamba tunaingia katika ulimwengu wa viwanda, hatutakuwa na namna yoyote ya kusita juu ya kufanya kazi yoyote ile ambayo inatuingizia kipato. Kwa hiyo ukishaliweka akilini kwamba natakiwa kuwa leba, natakiwa kutumia nguvu, lazima nitumie energy yangu aliyonipa Mwenyezi Mungu, utaweza kufanya kazi kwa haraka sana sehemu yoyote ile na ukatengeneza kipato chako cha maana, ukaenda kufanya biashara unayoitaka na ukafanikiwa kimaisha.
Jambo la pili ni bidhaa ya lugha. Ni dhahiri kabisa ulimwengu unabadilika kila leo. Sisi kama vijana tunatakiwa kuwa na bidhaa nzuri ya lugha. Kwa maana gani? Ninapoongelea bidhaa ya lugha ninamaanisha uwezo wa kuzungumza Kiingereza na Kiswahili, uwezo wa kuzungumza Kiingereza na kukiandika kwa ufasaha, na uwezo wa kuzungumza Kiswahili na kukiandika kwa ufasaha. Hizi lugha mbili zinaweza kutupatia ajira kwa haraka sana, sababu nenda kwenye makampuni, nenda kwenye taasisi zote, kwa haraka interview au usaili unafanyika kwa lugha ya Kiingereza kama sio Kiswahili. Kwa hiyo vijana tunapaswa sana kuwekeza nguvu nyingi katika kuzijua hizi lugha mbili ili tuweze kupata ajira kwa haraka sana na tupate kipato cha kuweza kutusaidia kujiajiri na kufanya mambo mengine positive ambayo yanatija kwa jamii yetu. Jambo lingine na la mwisho ni uagent au uwakala. Sasa hapa nina maana gani? Hapa nina maana ya matumizi mazuri ya mitandao na matumizi mazuri ya rasilimali watu. Tunapaswa kuwa na connection. Je, tunawatumia vipi watu ambao tunakutana nao katika maisha yetu? Kama vijana tunashauriwa sana kujiweka karibu na watu waliofanikiwa zaidi. Najua ni jambo gumu sana kwa vijana walio wengi, hasa kwetu sisi wa Tanzania, kuweza kujisogeza karibu sana na watu waliofanikiwa. Pamoja na hayo, matumizi ya mitandao kwa maana ya unaitumiaje simu yako. Hatushauriwi sana kutumia simu kwa ajili ya burudani. Your phone should be productive oriented. Tumia simu yako kwa uzalishaji. Itumie simu yako ikuingizie kipato. Vijana tulio wengi tunaingia mtandaoni kwa lengo la kujiburudisha, tunasahau kwamba simu hiyo hiyo inaweza kukufanya ukawa bilionea, ukawa tajiri. Kwa hiyo, kwa leo naomba tuishie hapo, ila naomba usisahau kusubscribe ili siku nikitoa somo jipya uweze kupata notification, uweze kuipata hiyo elimu. Naitwa Sir BUJIKU, mwalimu pekee anayefundisha majibu ya changamoto mbalimbali za vijana. Asanteni.